Mvutano uliokuwa unaendelea kati ya Ghalib Said Mohamed GSM pamoja pia na shirika la mapato hapa nchini Tanzania ambalo ni Tanzania Revenue Authority TRA, wakiwa wameweza kukinzana na mpaka hivi sasa tunaipa asilimia 70 TRA kuweza kuing'amua na kuweza kuikamata Tabora United ambayo ni timu inatokea kwenye ligi ya NBC, na ndani ya mwaka huu 2025 2026, yani kulikuwa na kampuni tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinasadikika kuweza kuingia makubaliano ya kutaka kuinunua Tabora United, lakini mpaka hivi sasa asilimia zinaonekana kuwa kwa TRA kuwa ni nyingi sana, na hata walipotafutwa viongozi na wajumbe mbalimbali wa timu ya Tabora United waliweza kuzungumza kwamba yani pindi dili hili litakavyoweza kukamilika na makubaliano yakawa yameshawekwa mezani na pesa imeshaingizwa kwenye akaunti, nafikiri wataiannounce rasmi kabisa kwamba Tabora United iko mikononi mwa TRA, Tanzania Revenue Authority. Na hapo GSM ambaye pia na yeye yupo kwenye mikiki mikiki ya kukimbizia dili hilo la kuweza kumiliki na kuipata timu ya Tabora United, licha ya mashabiki sasa kuanza kulaumu jambo kama hili, endapo kweli likafanikiwa kwa GSM kuikamata Tabora United, manake sidhani kama kwenye ligi yetu kutakuwa na haki katika baadhi ya michezo. Yani inakuja inatokea Tabora United anakutana na klabu ya Yanga, alafu zote ni timu za bosi moja. Nafikiri hapo majibu yanakuwa ni mepesi sana. Yanga ni lazima hatakuwa na mlima mrefu kwenye kupata alama tatu za msingi kwenye mechi hiyo dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo vitu kama hivi kuna muda vinatoa na vinakosesha radha kwenye ligi yetu ya NBC. Yani maswala ambayo pia inabidi viongozi waambiwe, na nafikiri muhimu tukutane kwenye comment kuweza kushauri hili jambo lina.